Mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na hizi ndizo habari za hivi punde. Mtazamaji, zipokee. Mtazamaji, habari za sasa zinasema kwamba licha ya Wakenya kusherehekea kwenye matanga ya Chebukati, bado wanazidi kuomba kutokee kifo kingine kikubwa zaidi ya hicho. Wanasema kwamba hicho kifo hakijawatosha. Wakenya hao wanasema kwamba vifo vya aina hiyo ni muhimu sana kwao. Ina maana kwamba ni kama maombi yao yamejibiwa. Wengine wanasema kwamba e Mungu utatuua na baraka, ibariki tena Uganda. Na mtazamaji, ifuatayo ni video ya kukuja kukuaminisha ya kwamba Wakenya hao hawajatosheka na kifo cha Chebukati, bado wanazidi kuomba kifo kingine kikubwa kitokee.
Some of us. Si tuliombea Kivuitu akakufa.
Yes.
We prayed for him. Tuliambia Mungu, hebu chukua huyu mtu. But what we are saying that Mungu atukumbuke pia, we need a more bigger one than that one.
Maombi ni mingi.
Yes. No, usiniambie ati hata wewe utakufa. Me, I can die even today. But is my death important to Kenyans?
No.
Kuna kifo yenye inaweza saidia Wakenya, yangu haiwezi. Kuna kifo ingine inaweza saidia Wakenya. Ukiniambia ati hata wewe Kiberengu utakufa, yes, I can die even today. But kifo yangu itasaidia Wakenya? Yangu ni useless. But kukiwa na kifo moja kubwa, it can help Kenyans. It can help Kenyans. Yes. So, yes, that is true.
Na mtazamaji, ingawa hiyo video ina ucheshi sana, lakini hayo ndio maoni ya Wakenya na hayo ndio maombi yao. Na mtazamaji, ni swali langu tu, je, hayo matanga yangetokea karibu na university kungekuwaje? Wale wanafunzi ambao wanapenda kuinama wangeinama tena wakati kuna mlo kwa Chebukati? Na je, wale wanafunzi ambao wameshindwa kulipa rent si wangehamia kwa Chebukati wakaekae huko? Ni swali langu tu. Na mtazamaji, kufikia hapo natamatisha habari za hivi leo. Jina langu ni Alfena, ukipenda Alec Felix Nandwa.